Jambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi Novemba 29. Kichwa cha somo kinasema nuru ya jua, mwezi na nyota. Fungu ni katika Yohana wa kwanza 1 fungu la 5, imeandikwa, na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Katika dhihirisho la Mungu kwa watu wake, nuru imekuwa ikitumika kwa muda mrefu kama ishara ya uwepo wake. Kwa njia ya neno linaloumba, hapo mwanzo nuru iling'aa gizani. Nuru ilikuwa imefunikwa katika nguzo ya wingu wakati wa mchana na ilifunikwa na nguzo ya moto wakati wa usiku, ikiongoza majeshi makubwa ya Israel. Nuru ilimulika kutoka katika utukufu wa kutisha uliomzunguka Bwana juu ya mlima Sinai. Nuru ilikaa juu ya kiti cha rehema katika hema ya kukutania. Nuru ililijaza hekalu la Sulemani wakati wa kuliweka wakfu. Nuru iliangaza milima ya Bethlehem wakati malaika walipoleta ujumbe wa mkombozi wa wachungaji waliokuwa wakikesha. Mungu ni nuru. Katika maneno mimi ni nuru ya ulimwengu, Kristo alitangaza umoja alionao na Mungu na uhusiano wake na familia ya wanadamu. Ni yeye ambaye hapo mwanzo aliwezesha nuru kuangaza gizani. Wakorintho wa pili 4 fungu la 6. Yeye ni nuru na jua na mwezi na nyota. Yeye alikuwa nuru ya kiroho ambayo katika ishara ya na mfano na unabii iling'aa juu ya Israel, lakini sio taifa la Kiyahudi pekee ambalo lilipewa nuru. Kama vile ambavyo miale ya jua inapenya na kufika katika kona mbalimbali kabisa za dunia, kadhalika ndivyo nuru ya jua la haki inavyong'aa juu ya kila roho. Hiyo ilikuwa nuru ya kweli iliyomwangazia kila mtu anayekuja ulimwenguni. Ulimwengu umewahi kuwa na walimu wakuu, wanaume na wanawake wenye uwezo mkubwa wa akili na utafiti wa ajabu, watu ambao maneno yao yameamsha fikra na kuweka wazi maeneo mapana ya maarifa. Na watu hao wamepata heshima kama viongozi na wafadhili wa mataifa yao, lakini yuko mmoja anayewazidi wote hao. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Yohana 1 fungu la 12 na 18. Tunaweza kuorodhesha wale wote ambao wanatambuliwa kama walimu wakuu wa ulimwengu kwa kadri kumbukumbu za nyuma zinavyoweza kuruhusu, lakini nuru ilikuwepo kabla yao wote. Kama mwezi na nyota na mfumo wa jua zinavyoangaza kwa kutumia mwanga wa jua ulioakisiwa, kadhalika kwa kadri ya mafundisho yao yalivyo ya kweli, ndivyo falsafa wakuu wa ulimwengu wanavyoakisi miale ya jua la haki. Kila kito cha wazo, kila wazo zuri kutoka akilini linatoka kwa nuru ya ulimwengu. The Desire of Ages, ukurasa wa 464 na 465. Tafakari zaidi kwa jinsi gani Roho Mtakatifu amenisaidia katika maeneo ya udhaifu wangu binafsi.